Ni kufika kazini na kukaa na kuhesabu saa ziende ili muda wa kurudi nyumbani ufike, kwa sababu maduka hayajafunguliwa. Licha ya agizo lililotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kutaka maduka yafunguliwe, lakini bado maduka hayajafunguliwa. Nataka kufahamu hasa kwa nini maduka hayajafunguliwa licha ya agizo la jana. Wafanyabiashara hawa wanatueleza kwa kina kwa nini hawajatekeleza agizo hilo.
Kesho kutakuwa na kikao baina ya waziri mkuu, waziri wa fedha na uongozi mwingine. Kwa hiyo nadhani haya matatizo yetu yatafanyiwa uchambuzi, waweze kutambua nini namna ya kupata majibu sahihi.
Madai yetu yale yakitoka kesho tu basi, hakuna kitu kingine cha zaidi.
Kwa majibu ya jana hamjaridhika nayo.
Yaani mimi siwezi kulizungumzia zaidi ya hapo. Nadhani picha halisi atakuwa yeye mwenyewe ameiona.
Waziri mkuu sio kwamba tunakataa kauli yake. Waziri mkuu ni serikali tosha. Kwa aliyozungumza tumemwelewa, tumemsikia. Unaona sasa hii ni swala la watu wengi, bado tunaendelea kulifuatilia pia.
Kwa tuseme sasa kwa leo kinasubiriwa nini? Mmekuja makazini kama kawaida, lakini tu hamjafungua. Nini kinachosubiriwa sasa?
Tunasubiriana na uongozi pia wa kwetu pamoja ili tuweze kuzungumza wote kwa pamoja, maana sisi hatuwezi kuamua tu wafanya biashara wengine, ndio maana tuna uongozi.
Lakini kwa kiasi gani wafanyabiashara wadogo wadogo na wanunuzi sokoni hapa wanavyoathirika na mgomo huu?
Watu wengine wanategemea kazi ndio hii, tupate riziki, watu waende shule, tupate kipato. Kama ndivyo tunakaa hapa, hatuna chochote. Watu washafunga maduka hapa, wote wafunga maduka, wanaondoka, hamna kazi yoyote kama leo. Na watu wanategemea, tunategemea kazi hii ya kubeba mzigo, tupate kula na sisi.
Mtu akishasikia kwamba maduka hajafunguliwa Kariakoo, ni ngumu pia kufika, manake kile kitu anachotaka hawezi kupata. Na sisi kwamba biashara kama hii tunategemea watu wa madukani. Unauza kitu hapa hamna, dukani kipo. Wakati sisi tunakimbilia madukani.
Daily News Digital ilifanya jitihada za kuwatafuta viongozi wa wafanyabiashara hawa ambao taarifa tulizopewa ni kwamba wako kwenye vikao vizito wakijaribu kujadili ili kulimaliza swala hili kwa haraka zaidi na biashara ziweze kuendelea hapa katika soko la kimataifa la Kariakoo.
Shida sio kwa viongozi wala kwa wafanyabiashara. Shida ni kikundi cha watu wajanja. Ndio maana niliagiza vyombo vya usalama vifanye kazi yake, kwa sababu hizi jumuiya wengine wanapata maslahi yao binafsi. Hizi jumuiya wanaziendesha kupitia migomo kama hivi, na wanapata nini? Manufaa yao. Kwa hiyo ni kikundi cha watu wachache wanaofaidika na huu mgomo.
Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Alfred Kavishe, nilikuwa na Ismail Kawambwa. Endelea kutufuatilia katika channel yetu hii ya YouTube Daily News Digital, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu yote ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, hali kadhalika YouTube.